Niliusoma ujumbe huu mzuri, nikaona nikusimulie na wewe pia uje kuusikiliza. Usiache, sikiliza wote. Alikuwepo mama mmoja aliyekuwa chongo na mwanaye alimchukia sana kwa sababu ya kuwa chongo. Mwanaye alijisikia aibu kutembea na mama yake mwenye jicho moja na kupenda watu wajue kwamba huyo mama alikuwa ni mama yake. Hata alipokuwa shuleni hakupenda kabisa mama yake amtembelee, na ikitokea mama yake akamtembelea, basi watoto wenzake watamcheka siku nzima na kumtania. Hii ilimfanya mtoto huyu kujisikia vibaya mno na wakati mwingine kujuta kuwa na mama wa aina hiyo. Lakini mama alimpenda sana mtoto wake na kuonyesha kukasirika hata pale mwanaye alipomnyanyapaa waziwazi kabisa. Baadaye mtoto akakuwa na kumaliza masomo yake na kupata kazi nzuri. Akafurahi sana kwa sasa amepata kazi na atakuwa mbali na mama yake chongo aliyesema kwamba alikuwa anamtia aibu. Akachagua kufanya kazi katika mji wa mbali kabisa na alipo mama yake. Alifanikiwa sana kazini kwa kupandishwa cheo na akawa mtu mzuri na mashuhuri sana, mwenye mali na mwenye heshima kubwa katika jamii yake. Siku moja asubuhi akasikia wanaye wakilia walipokuwa nje wakicheza. Alipowauliza wakasema kwamba kuna mtu alikuwa anawatisha. Akatoka nje kujua ni nani aliyekuwa anawatisha watoto wake. Kufika akamkuta mwanamke mmoja mwenye jicho la chongo, yani jicho moja. Kumbe wale watoto walitishwa na chongo la yule bibi. Alipomtazama vizuri yule mwanamke akagundua kwamba alikuwa ni mama yake mzazi. Alikuwa amechoka na amezeeka mno, amedhoofu mwili na anaonekana mgonjwa kweli kweli. Mtoto kwa hasira akamuuliza, "Mama, umekuja kufanya kitu gani hapa? Kama una shida ungenipigia simu na sio kuja hapa. Kwanza ni nani kakuonyesha mahali ambapo mimi naishi? Na ni nani kamruhusu mlinzi kukufungulia mlango? Ona sasa umewatisha watoto wangu kwa chongo lako mwenyewe." Mama yake akajibu, "Samahani sana mwanangu, sikujua, naomba unisamehe." Alizungumza vile kisha mtoto alimchukua mama yake akamtoa nje, akampeleka kituo cha basi kusudi amrudishe kijijini. Mara baada ya siku chache kupita, yule jamaa akapata taarifa kwamba mama yake alikuwa ni mgonjwa mno na alikuwa anahitaji kumwona. Aliondoka kwa siri kwenda kijijini ili akasikia mama yake alikuwa anataka kumwambia kitu gani. Alipofika akakuta watu wengi wamekusanyika nyumbani kwao. Alipouliza akaambiwa kwamba mama yake alikuwa amefariki. Hiyo yote ilikuwa ni mara baada ya kuugua sana bila msaada wowote. Alipoingia ndani akakuta barua imeandikwa na mama yake. Barua ilisomeka kama ifuatavyo: Kwako mwanangu mpendwa wa pekee, naandika barua hii nikiwa kwenye maumivu makali sana na sijui kama nitapona. Nimeugua nikikosa matibabu kwa kutokuwa na pesa. Sikuwa na mtu mwingine wa kumweleza shida yangu zaidi yako wewe mwanangu wa pekee. Lakini nilipojitahidi kuja kwako angalau unisaidie matibabu, ulinifukuza na kudai kwamba ninawatisha wanao kwa chongo langu. Uliniumiza sana mwanangu, sitasahau maishani mwangu, lakini yote nimekusamehe. Baba yako alifariki ukiwa mdogo sana, na mimi sikubahatika kupata mtoto mwingine. Nilikulea kwa nguvu zangu zote na umasikini ambao nilikuwa nao. Ilikuwa nikitegemea baadaye utanisaidia, lakini ukanitelekeza na kunitupa kwa sababu mimi mama yako ni chongo. Hivyo unaona aibu hata kutembea na mimi. Nisamehe sana kwa kuwatisha wanao kwa chongo langu. Nisamehe kwa kuja kwako bila taarifa. Nisamehe kwa kufanya uchekwa na wenzako kuwa mimi mama yako ni chongo. Lakini naomba nikupe siri ambayo hukuwa unaijua ewe mwanangu. Wewe ndiye uliyezaliwa ukiwa chongo. Ulikuwa na jicho moja tu. Nikaumia sana kukuona mwanangu na jicho moja. Utawezaje kuishi na kukabiliana na changamoto za maisha? Nikaomba madaktari wanitoe jicho langu mimi moja na kisha wakupatie wewe. Niliona ni heri mimi niwe chongo kwa kuwa nimeshaona mengi sana duniani kuliko wewe mwanangu ambaye ndo kwanza ulikuwa mdogo. Na ulipowekewa jicho langu nilifurahia sana kukuona una macho mawili. Nikajua utaweza kuzikabili vyema changamoto za dunia. Na hakika jicho langu limekusaidia kwa sababu wewe ni mtu mashuhuri, tajiri na una pesa sana kwa sasa. Lakini kwa jinsi ninavyoumwa najua kabisa kwamba nitakufa. Lakini nafurahi kuwa nakufa nikiwa nimetimiza haja ya moyo wangu kwa kutumia jicho langu.
Umeweza kuwa msomi mzuri na tajiri unayeheshimika na jamii yote. Wasalimie wajukuu zangu, waambie wawe na amani, hawataniona tena nikienda kuwatisha na chogo langu. Please take care of my eye. Nakupenda mama. Alipomaliza kuisoma barua hii akalia sana, akatamani mama yake afufuke amwombe msamaha na amlipe kwa wema wote aliyomtendea, lakini yote haikuwezekana. Alikuwa amechelewa. Umejifunza kitu gani? Usiache kushare, usiache kulike, usiache kuniambia pia umejifunza kitu gani.